It reaches to the clouds. Your righteousness is like
Okay. Leo tunaendelea na topic yetu ambayo ni topic ya kwanza kabisa ukiingia kidato cha pili. Topic yenyewe inaitwa Laboratory Preparation of Oxygen, sio? Ambapo tuangalie introduction kwanza ya oxygen. Tunatakiwa tujue what is the meaning of oxygen, sio? And its constituent. Anasema oxygen is the most abundant element on the earth's outer crust. Anamaanisha nini? Aliposema oxygen is the most abundant, anamaanisha kuwa oxygen ni moja ya gesi ambayo inahitajika sana katika uso wa dunia, yani huku nje ya uso wa dunia. Yaani kama sisi wenyewe tunaelewa kuwa oxygen ndio ambayo inakuwa inatumika katika nini? Upumuaji. Bila oxygen hatuwezi kuendelea kuishi, sio? Kwa hiyo ndio maana nasema oxygen ni moja ya gesi ambayo inahitajika kwa kiasi kikubwa na living organism ambao wanaishi huku katika uso wa dunia, sio? Pili, amesema oxygen is a major constituent of water and occur in combined form with metal. Anamaanisha nini? Anasema oxygen is a major constituent of water, kuwa ni moja ya element ambayo inakuwa ina form nini? Ina form water, sio? Kama tunavyojua water compound yake ni H this one, sio? Ambapo is this one EO inamaanisha nini? Oxygen. That is why amesema nini? Kuwa oxygen is a major constituent of water. Umenielewa? Kuwa na yenyewe oxygen ni moja ya element ambayo ina involve katika formation ya water, sio? Lakini amesemeje kuwa and occurs in combined form with metal. Kuwa oxygen haitokei, yani mara nyingi huwa haipendi kukaa peke yake, sio? Oxygen inaweza ika react with metal or non metal, sio? Ambapo hapa mwishoni ameelezea kuwa it combine with non metals to form a non metallic oxide. Anasema it combine with non metal to form a non metallic compound, anamaanisha nini? Sio? Kuwa oxygen inaweza either ika react na non metal, kwa mfano labda ika react na sulfur, sio? Kuform nini? Kuja kuform sulfur what? Sulfur dioxide. Hii hapa ni nani metal, hii hapa ni metal, sio? Hiki ambacho kinakuja kufomiwa huku ndo kinaitwa nini? Non metallic oxide. Umeelewa? Sasa lakini bado anasemaje? Kwa while with metal ina form what? Metallic oxide, ambapo ndo example labda tuchukulie metal yetu ni nini? Magnesium. Akireact na oxygen anakuja kuform what? Magnesium oxide. When kwa mfano oxygen is wanasema ana react na metals to form metallic oxide, sio? Tuchukulie ile mfano wa metal yetu, mfano wa metal ni nini? Magnesium. Huu magnesium akireact na oxygen gas anakuja kuform what? Magnesium oxide, sio? Ambapo hii hapa ndo metal yenyewe hii. Hii ni metal. Hii hapa ndo oxygen yenyewe, oxygen gas. Lakini hii huku ni magnesium oxide. Unapata? Kwa kumbe hii hapa ndo metal yetu ambayo inaitwa nini? Magnesium, sio? Lakini hii hapa ndo oxygen gas ambayo ikireact na magnesium huyu ambayo ni metal inakuja kuform metallic oxide, ambayo metallic oxide yenyewe inaitwa magnesium oxide. Mwisho anasema oxygen it makes approximately 21% of the volume of the air. Sio? Kuwa katika hewa yote ambayo iko katika uso wa dunia huko. Tunajua kabisa katika uso wa dunia kuna hewa nyingi. Example kuna nitrogen, sio? Kuna hydrogen pamoja na oxygen yenyewe, sio? Ambapo anasema hii oxygen yenyewe ina make 21% of what? Of the volume of the air, sio? Kwa katika total ya hewa yote, sio? Ambayo ni 100 yote percent, oxygen inakuwa inachangia 21%, sio? Kwa kumbe tunagundua kuwa oxygen inachangia kiasi kikubwa cha hewa katika uso wa dunia. Yeah. Mpaka nilipofikia hapa, nadhani hii hapa ni introduction fupi kuhusiana na oxygen ambayo tunatakiwa tuijue oxygen pamoja na sifa zake, sio? Ambapo tumeelezea hapa introduction kidogo. Sasa labda saa hizi tuingie sasa tujue kwa je, kabla hatujajua properties zake, both physical and chemical properties, takiwa kwanza tujue jinsi gani inaweza ikaandaliwa katika maabara.
Maana tunajua kabisa kuwa kuna oxygen ambayo inaokaa naturally through photosynthesis by plant, sio? Lakini kuna oxygen ambayo ina be prepared in the laboratory, sio? Kwa hiyo sasa hizi tunaenda kuangalia preparation of oxygen in the laboratory, ambapo leta kwanza tuandike notes. Baada ya kuangalia introduction ya oxygen pamoja na kujua concept ya oxygen, sasa let us tuingie katika nini, laboratory preparation of oxygen. Je, wana prepare katika laboratory? Maana tunajua kabisa kuwa oxygen nyingine kuna ambayo inatokea through nini, the whole process of what, of photosynthesis in plant, lakini kuna ile ambayo ina be synthesized hiyo. Kwa mfano kuna experiment ambayo itaenda kufanyika hapa chini, lakini sasa hizi ngoja kwa tuelezee kidogo ni jinsi gani unaweza ukaiprepare oxygen katika laboratory. Kwanza kabisa tunasema oxygen can be prepared in the laboratory through the decomposition of compound rich in oxygen. Sio? Such compound are hydrogen peroxide and potassium chlorate. Kumbe katika preparation ya oxygen in the laboratory is done through the decomposition of compound rich in oxygen. Example, this one, hydrogen peroxide. This compound iko rich sana katika nini? Katika oxygen gas. Kama unavyoona hydrogen may be combined with two molecule, with one molecule of what? With one molecule of oxygen. Kwa hiyo hii hapa compound wanakuwa wanaitumia sana katika maabara kwa ajili ya nini? Ya kuandaa hiyo hapo oxygen kwa kuidecompose. Kama unavyojua decomposition is a splitting of a compound. Sio kama kugawanyika gawanyika kwa compound. Kwa hiyo hapa inaweza ikagawanyika kuform nani? Hydrogen pamoja na oxygen gas, ambaye huyu oxygen gas ndo ana be collected. Sio? Sasa wamesema katika process zote either utatumia hydrogen peroxide ambaye naye ni compound ambaye yuko rich in oxygen and potassium chlorate ambaye naye yuko rich in oxygen, lakini kuna catalyst ambayo unatakiwa uitumie, ambayo hiyo catalyst inaitwa nini? Manganese 4 oxide. Hii hapa manganese 4 oxide, sio? Hii kama unavyojua maana ya catalyst. Catalyst is any substance which speed up the rate of chemical reaction and remain unchanged at the end of the reaction. Sio? Kwa hiyo hapa inatumika kama kuongeza rate ya decomposition ya nani? Hydrogen peroxide on what? Or potassium chlorate. Elewa? But at the end of chemical reaction yenyewe haichange, ina remain kama manganese 4 oxide vile. Sasa msemeje huo? The experiment that describes the preparation of oxygen is shown below. Sasa tuangalie kivipi, je, wewe kama wewe unaweza ukaconduct yote hiyo experiment kivipi, unaweza kaandaa katika maabara katika maisha yetu ya kila siku, sio? Aidha katika maabara mashuleni au katika viwanda, sio? Lakini hapa sisi tunaenda kuiangalia ni experiment ambayo inaonyesha preparation of oxygen mashuleni na sio viwandani. Tunaangalia katika small scale na sio katika large scale. Kwa ngoja tuangalie baadhi ya procedure ambazo kwanza unatakiwa uzifuate ili uweze ku prepare oxygen vizuri. Maana kuna procedure ambazo unatakiwa uzifuate na sio kwenda ovyo ovyo tu. Okay, ngoja tuandike kidogo hizo. Okay. Sasa tunaendelea, tutakia sasa hii tusome wote. Hii hapa preparation, laboratory preparation of oxygen by using what? Manganese, action of manganese 4 oxide on hydrogen peroxide. Ambapo kuna baadhi ya chemical ambazo zinakuwa zinahitajika kwa ajili ya preparation ya oxygen by using what? Hydrogen peroxide. Such chemicals ya hydrogen peroxide yenyewe kwanza. Hydrogen peroxide solution in form of solution, not in form of solid. Inakuwa inahitajika. Pia kuna manganese 4 oxide ambayo inakuwa inatumika kama nini? Kama catalyst, pia pamoja na water. Hizi hapa ni chemical ambazo zinakuwa zinahitajika. Pia kuna some apparatus ambazo zinakuwa zinahitajika kwa ajili ya kucomplete nini hiyo preparation, ambapo kuna troughs, kuna beehive sieve, kuna gas jar ambayo inatumika kwa ajili ya kucollect hasa gas yenyewe ambayo ni oxygen hiyo. Kuna delivery tube ambapo ndo inatumika kwa ajili ya transportation of oxygen from what? From flat bottomed flask to the trough up to the gas jar. But inakuwa inahitajika tena flat bottomed flask ambapo hapa ndio kwenye reaction inakuwa inatokea kati ya manganese 4 oxide pamoja na hydrogen peroxide solution and a dropping funnel. Hii dropping funnel ndio sehemu ambayo tunakuwa tunaweka nini? Hydrogen peroxide. Okay. Hasa tuingie kwa procedure, ni jinsi gani hasa unaweza Uka prepare what hiyo oxygen katika maabara, sio? Procedure ya kwanza kabisa inasema arrange the apparatus and make sure that trough is 3/4 full with water and then immerse beehive shelf in a trough. Sio? Kwa kwanza unatakiwa uvipange vifaa vyako. Baada ya kuvipanga vifaa vyako, hakikisha sasa kwa kwenye trough umejaza maji angalau robo tatu ya trough imejaa. Alafu baada ya hapo unatakiwa uzamishe sasa hii hapa nini? Beehive shelf katika trough ambayo imejaa maji robo tatu. Baada ya hapo kuna procedure ya pili ambayo inaendelea. Ya kwanza tuandike hapa.
Tatu vizuri. Continue.
Okay. Procedure number 2 ya preparation of oxygen in the laboratory inasema kuwa place a small quantity of manganese 4 oxide in a flask. Sio? Manganese 4 oxide kama moja ya chemical ambayo inakuwa inahitajika katika preparation of oxygen in the laboratory. Hii hapa yenyewe unakuwa unaiweka katika ile flat bottom flask ambayo na yenyewe inakuwa inahusika katika nini preparation kama moja ya apparatus, sio? Lakini yenyewe nini hydrogen peroxide unakuwa unaiweka katika ile nini dropping funnel ambao unakuwa kama umeziseparate, zinakuwa moja imekaa huku juu, nyingine inakuwa inakaa chini. Maana hii flat bottom yenyewe inakuwa inakaa chini, lakini hiyo funnel inakuwa kwa juu, umeiunganisha kwa juu. Ya tatu inasema put about 80 cm cubic of hydrogen peroxide in dropping funnel and then tap to allow dropping of hydrogen peroxide into a flask. Sio? Kwa kumbe anasema nini? Weka about hii hapa 80 cm za ujazo ya hydrogen peroxide katika nini dropping funnel ambao unakuwa umeshaunganisha apparatus zako. Baada ya kuweka, and then amsa tap to allow dropping of hydrogen peroxide into a flask. Kwa unatakiwa sasa utape ile koki ambayo ulikuwa imeunganishwa pale kwenye hii nini dropping funnel kwa ajili ya kuanza kuruhusu drops of hydrogen peroxide kuangukia kwenye nini hii flat bottom flask ambayo inakuwa imecontain manganese 4 oxide kwa ajili ya reaction kuendelea kutake place, ambapo ndio reaction zako inavyozidi kuendelea na oxygen ndio inazidi kuzalishwa. Na procedure number 4 amesema no heat is required katika preparation hii hapa by using what manganese action of manganese 4 oxide on hydrogen peroxide, heat haihitajiki hata kidogo, ila ni chemicals zenyewe hizo au kama zenyewe hizo kwa zina react. Collect the gas in a gas jar by downward displacement of water. Sio? Baada ya reaction ya sakati hydrogen peroxide kureact katika flat kureact na nini? Na hii hapa manganese 4 oxide ambayo inakuwa ipo katika flat bottom flask. Baada ya reaction ile gesi ambayo inakuwa inazalishwa inapita moja kwa moja kwenye nini? Ile delivery tube ambayo baada ya kupita ndio inaenda inaingia hadi kwenye beehive shelf, alafu inaingia kwenye hii hapa nini? Gas jar, ambayo hii gas jar ili uweze kuicollect gases unatakiwa unaigeuza. Yaani juu kunakuwa chini na chini kunakuwa juu, sio? Kwa hiyo maanisha gesi ikishafika kwenye gas jar, kwa sababu hii gas jar inakuwa imejazwa na maji. Unaona? Kwa hiyo kama imejazwa na maji, gesi ikishafika pale oxygen, kama oxygen tunasema nini? Ni less denser than water, sio? Kwa pia tunasema nini? Ni slightly soluble in water, sio? Kwa hiyo hapa haitabaki kwenye maji mle, zaidi itapanda juu, sio? Kwa sababu maji yanakuwa ni denser than water, than air. Mpaka hapo utakuwa umecollect gesi yako sasa. Ukitaka kucollect gesi nyingi zaidi na zaidi, unatakiwa unabadilisha nini? Zile gesi jar. Ukiona ile imeshajaa unaitoa unaweka nyingine. Hapo ndo utakuwa umecollect gas. Sasa tuangalie simple diagram ambayo au illustration ambayo inakuwa inaonyesha nini? Arrangement of apparatus pamoja na hii hapo nini? Gas jar ambapo ndo oxygen gas inakuwa inapatikana. Ngojea kwanza. Unasikia? Ngojea kwanza. Okay. Sasa tunatakiwa kwanza tuone nini illustration au diagram ambayo inakuwa inaonyesha laboratory preparation of oxygen ili tuweze kuzielewa vizuri zile procedure tano ambazo tumetoka kuzisoma hapo nyuma.
Procedure ya kwanza kabisa isema arrange the apparatus and make sure that a trough is full of water. Sio? Sasa arrangement ya apparatus ndo kama hivi hapa, ambapo apparatus kuna hii hapa dropping funnel, kuna flat bottom flask hii hapa, kuna delivery tube ambayo ndo hii hapa tube iliyotoka kwenye flat bottom flask kwenda hadi kwenye beehive shape. Kuna trough, trough ni hii hapa ya nje hii. Hii ya nje kabisa hii ndo trough. Lakini hii ya ndani kidogo ambayo imekata hivi hapa, hii ndo beehive shape. Lakini hii ambayo ime be inverted, yes. Hii hapa ambayo imeenda juu hii ndio inaitwa gas jar. Kwa hizo hapo ni apparatus ambazo tuliambiwa lazima tuwe nazo. Sasa arrangement zinakaa kwa muundo kama huu hapa. Kwa dropping funnel inakuwa ime be connected with what? With flat bottom the flask, ambapo kwenye flat bottom the flask hapo hapo ndio unakuwa una connect na nini hiyo delivery tube ambayo ndio inakuwa ina collect hayo, inakuwa ina transport what oxygen ambayo inakuwa inapatikana hapa katika reaction kati ya manganese 4 oxide pamoja na hydrogen peroxide kwenda kwenye beehive shape, ambapo kwa beehive shape zina oxygen gas inaondoka kama bubbles kwenda juu kabisa ya maji huko, ambapo huku juu ya maji ndio inapatikana nini? Oxygen gas. Kwa hiyo ikishajaa huku ndo unaicollect, unabadilisha gas jar, unaweka nyingine ili gas iweze kuendelea na kujaa katika hii hapa gas jar. Hii hapa kwenye what? Hapa kwenye dropping funnel unakuwa unaweka hydrogen peroxide kama alivyotuonyesha. Hiyo ndo nini? Hydrogen peroxide. Ambapo hapa kuna hiki kifaa kinaitwa nini? Tape. Tape. Wakati unaweka unatakiwa hii hapo unakuwa ume close hii tape. Unapotaka kuanza kufanya experiment yako, hii tape unakuwa unaifungua ili ku allow movement of what? Hydrogen peroxide into what? Into flat bottom flask, ambapo itakuwa inashuka in drops kama vilivyoonekana hivi. Ikishashuka huko ndio itakuwa inaenda na react ya sauce yote with manganese 4 oxide kama alivyokuonyesha manganese 4 oxide. Manganese 4 oxide inatakiwa iwe katika muundo wa powdered form, isiwe katika muundo wa solid kabisa kama solid. Unaelewa? Baada ya hapo sasa reaction kutokea ndo oxygen itakuwa inapita sasa itakuwa inaingia, inaenda, inakuja hadi kufika kwenye what? Kwenye beehive shape, ambapo kwenye beehive shape inakutana na maji sasa. Lakini kama unavyojua oxygen ni nini? Inakuwa ni less denser than what? Than water, sio? Kwa hiyo itakuwa inaenda on the above of what? Of water, inaenda kukutulia huko juu. Hapa ndio unakuwa una collect what? Unakuwa una collect hiyo hapo oxygen gas. Sasa anasema hivi, at room temperature hydrogen peroxide decomposes slowly. Unaona? Kumbe anaposema at room temperature anamaanisha nini? Katika joto la kawaida. Unaelewa? Joto la nje tu, yani hii labda ukiwa umekaa tu mchana na kadhalika. Kwa hydrogen peroxide inakuwa ina decompose slowly. Unaona? But during preparation the reaction is speeded up by bringing it into contact with what? With manganese 4 oxide which acts as the catalyst. Aha. Kumbe kwa sababu at room temperature hydrogen peroxide inakuwa ina decompose slowly, kwa hiyo tunakuwa tunachukua nini hii hapa catalyst ambayo ni manganese 4 oxide, tunakuwa tunaireactisha pamoja with what? Hydrogen peroxide, ili hii hapa manganese 4 oxide ikaongeze the rate of decomposition ya hydrogen peroxide kuja kuform water plus oxygen gas, ambayo reaction yake ya decomposition ya hydrogen peroxide ndo kama hivi hapa. Hydrogen peroxide solution ambayo inakuwa in form of liquid, ukireactisha kibring into contact with yote manganese 4 oxide inakuja kuform what? Water plus oxygen gas, ambayo ndo oxygen gas unaicollect katika gas jar hiyo hapo. Kwa mpaka hapa unakuwa ushamaliza preparation ya laboratory preparation ya oxygen. Alafu unakuwa umevuna nini? Oxygen ya kutosha, endapo utakuwa na hydrogen peroxide ya kutosha. Baada ya hapa sasa tunatakiwa tujue, je, hii oxygen tunaoizalisha ina sifa zipi? Unaona? Sio kwa unazalisha tu kitu hapo hata hujui kwa kina sifa gani, kina sifa zipi, sio? Kwa unaweza kuwa unakizalisha lakini usijue kwa ndo chenyewe ulichokizalisha. Kwa hiyo let us now tuone sasa sifa za oxygen, both physical and chemical properties of what? Of oxygen. Kabla hatujaangalia properties of oxygen, tuangalie kwanza laboratory preparation nyingine ya oxygen ambayo yenyewe inakuwa inahusisha nini? Potassium chlorate pamoja na manganese 4 oxide, ambayo manganese 4 oxide nako inakuwa inatumika kama catalyst katika hii hapa reaction. Kwa hiyo hapa kuna chemical ambazo zinakuwa zinahitajika. Moja wa chemical ni water, potassium chlorate yenyewe and manganese 4 oxide.
Na apparatus kuna trough kama ilivyokuwa kwenye kwa kutumia nini ile pale hydrogen peroxide, beehive shelf yenyewe kama awali, gas jar ambayo ndio inatumika collect gas, delivery tube, retort stand and Bunsen burner. Hapo retort stand hii hapa inasaidia katika nini? Kushikiza ile nini? Kushikiza apparatus ambayo inatumika katika kufanyia reaction kati ya potassium chlorate.
Continue.
Okay. Kabla tujaendelea na kusoma properties of oxygen ambayo tunaizalisha katika maabara, sio? Tunatakiwa kwanza tuangalie nini laboratory preparation of oxygen by the action of manganese 4 oxide in potassium chlorate, ambapo awali tumesoma nini laboratory preparation of oxygen by the action of manganese 4 oxide in what? In hydrogen peroxide. Lakini sasa hivi tunakuwa tunaangalia by using nini? Potassium chlorate, ambapo potassium chlorate nayo ni compound ambayo iko rich in oxygen. Hata tuangalie chemical needed katika preparation of oxygen by using potassium chlorate, ambapo moja ya chemical ni water ambayo ni maji. Kuna potassium chlorate ambayo inatumika ndio kuzalisha nini? Kuzalisha oxygen, pamoja na manganese 4 oxide ambayo inakuwa inatumika kama catalyst. Lakini kuna apparatus ambazo zinakuwa zinahusika nyingine kama troughs, beehive shelf, gas jar, delivery tube, retort stand and Bunsen burner, ambapo Bunsen burner hii hapa inatumika katika ku release heat, ambayo heat inatumika ninaenda ku decompose ya potassium chlorate. Hata tuangalie baadhi ya procedure ambazo unatakiwa uzifuate pindi unapokuwa una carry out the experiment ambayo inakuwa ina involve potassium chlorate. Ambapo procedure namba 1 inasema put some potassium chlorate in mortar and grind them to get fine powders. Kama tunavyojua potassium chlorate, potassium namba 1 inasema put some potassium chlorate in mortar and grind them to get fine powders. Kama tunavyojua hii hapa potassium chlorate mara nyingi inakuwa katika solid form, sio? Ambayo inakuwa katika mabonge mabonge, ni form of crystals, sio? Sasa unatakiwa hii hapa unaichukua unaiweka kwenye mortar hapo una grind by using what? By using pestle ili iweze kuget what? Kuget fine powders, ambayo hizi fine powders zinakuwa nini? Ni large surface area for the reaction to take place. Procedure namba 2 nasema place the mixture of potassium chlorate and manganese 4 oxide in hard glass tube, ambapo kwenye hard glass tube hapa ndio reaction inakuwa inatokea. Ukishai grind potassium chlorate, kinachofuatia unatakiwa unaimix sasa with what? With manganese 4 oxide. Unakuwa una place katika apparatus ambayo inaitwa hard glass tube, ambapo ndio reaction inakuwa inatokea kuproduce oxygen. Baada ya hapo tunasema fit or arrange the apparatus well. Unatakiwa ndio unazi arrange apparatus zako kama zitakavyoonyeshwa kwenye illustration hapo baadaye. Namba 4 inasema heat the mixture strongly. Sasa baada ya kuarrange apparatus zote pamoja na kumix hizi hapa, baada ya procedure namba 1 hadi 3 hizi kukamilika, unatakiwa una allow Bunsen burner kuproduce heat ili iweze ku decompose faster nini hiyo hapo potassium chlorate, au iweze kuongeza the rate of potassium chlorate to react with manganese 4 oxide, ambapo manganese 4 oxide pia inakuwa ni catalyst. Na procedure namba 5 inasema collect a gas in the gas jar and the gas inakuwa ina found over water. Kwa baada ya kumaliza kuheat, sio unavyoendelea kuheat hii gas itakuwa ina transfer through what? Through a delivery tube hadi kufika kwenye nini? Kwenye gas jar, ambapo kwenye gas jar kule, maana ile pale gas jar inakuwa ime be inverted, lakini inakuwa imejazwa na maji, sio? Kwa hiyo gas inaenda kupatikana on the upper part of water, kwa sababu tunasema gas, oxygen gas is what is slightly soluble in water. Baada ya hapa utakuwa umeshamaliza kucollect gas. Sasa tutakiwa tuone kwanza illustration au diagram ambayo inaonyesha the preparation of oxygen by using potassium chlorate we say manganese 4. Okay. Baada ya kuangalia procedure ambazo zinatumika jinsi ya kuprepare oxygen katika laboratory, sasa tuangalie illustration au diagram ambayo inaonyesha arrangement ya vifaa pamoja na chemicals jinsi ambavyo zina react. Kwa hiyo tukiangalia hapa katika apparatus ambayo tulikuwa tumepewa, kulikuwa na retort stand ambayo ndo hii hapa. Tulikuwa na hard glass tube ambayo ndo hii hapa, ambapo ndo mixture ya potassium chlorate pamoja na manganese 4 oxide zimewekwa ndani. Pia tuna delivery tube ambayo ndo hii hapa imeenda hadi kwa beehive shape. Beehive shape imewekwa au ime be immersed in water katika maji ambayo yanakuwa yako kwenye trough. Pia juu yake kuna hii hapa gas jar ambayo inakuwa imekaa katika shape ya kwa inakuwa ime be inverted.
Sasa tukiangalia katika procedure zile pale, alisema kwanza, ya kwanza kabisa alisema crush some potassium chlorate crystals in a mortar and grind them to get fine powder, sio? Kwa baada ya ku grind so maana hizi hapa zinakuwa katika muundo wa crystals au mabonge mabonge, umenielewa? Sasa unatakiwa una grind kwanza katika mortar, katika kifaa ambacho kinaitwa mortar and pestle, sio? Sasa baada ya ku grind unazimix yote manganese 4 oxide, ambayo manganese 4 oxide inakuwa inatumika kama catalyst. Baada ya ku grind sasa ku get nani ya hizi hapa potassium chlorate zikisha kuwa katika nini powdered form, unaziweka katika hii hapa nini, hii hapa hard glass tube. Baada ya kuziweka una apply heat, ambayo heat ndio hiyo, unafungulia Bunsen burner yako, ambayo hii hapa inakuwa ina provide heat kwa ajili ya kuongeza temperature ya kwenye glass room, ambapo manganese 4 oxide inakuwa ina speed the rate of reaction to occur. Baada ya ku apply joto jingi, hizi hapa zinaanza kudecompose, potassium chlorate inaanza kudecompose, ambapo itaanza ndo ku release sasa oxygen pamoja na potassium chloride, ambapo oxygen itaweza kuingia katika hii hapa delivery tube, itapita hadi kuingia kwenye beehive shape. Baada ya kufika kwenye beehive shape, zile bubbles of oxygen zitaendelea kupanda juu hadi kufikia sehemu ambayo kuna empty, sio? Kwa sababu tunasema oxygen gas is slightly soluble in water. Kwa hiyo oxygen gas utakuwa una collect over water na sio kwenye maji yenyewe. Hii hapa ndo arrangement ya vifaa ambao ndo kiangalia ni laboratory preparation of oxygen gas by using potassium chlorate. Vifaa vinakuwa arranged kama hivi hapa. Hatimaye ukishapata oxygen gas kwa mara ya kwanza, unaweza ukaongeza tena ukaitoa hii hapa gas jar ukaiweka gas jar nyingine kwa ajili ya kuobserve nini, kwa ajili ya kupata nini, oxygen gas nyingi zaidi. Anasema the chemical equation during decomposition of potassium chlorate inakuwa kama hii, ambayo kunakuwa na potassium chlorate hii hapa ambayo ni solid, sio? Ikireact ambayo inakuwa katika muundo wa powdered form. Ikireact na manganese 4 oxide ambayo ni nini? Hii ni ina act kama catalyst. Inakuja form potassium chloride pamoja na oxygen gas, ambayo oxygen gas hii hapa ndio tunakuwa tunai collect, yes, over water. Mpaka hapo unakuwa umemaliza laboratory preparation ya oxygen by using potassium chlorate. Lakini cha kunote katika preparation ya oxygen kwa kutumia potassium chlorate, heat lazima itumike kwa sababu hizi hapa zinakuwa zime be mixed together, lakini zote zinakuwa in solid form. Lakini kule kwenye by using hydrogen peroxide, heat inakuwa haitumiki kwa sababu hydrogen peroxide inakuwa katika muundo wa solution form. Hasa kinachobaki ni kuishika hii michoro, kwa sababu hii michoro katika mitihani ni very, very important, na mara nyingi huwa wanapenda kuitoa hii michoro miwili ambayo tumeionyesha, ambayo zinaonyesha nini, preparation of oxygen, kati ya ile ya hydrogen peroxide pamoja na hii hapa ya potassium chlorate pamoja na reaction zake ambazo zina be involved. Okay. Baada ya kuangalia sasa, baada ya kujua preparation kwa kivipi oxygen inakuwa prepared in the laboratory, sasa hizi tunaweza kujua nini? Tunaweza tukajua properties of oxygen. Sasa baada ya kuona jinsi gani tunaweza tukaiandaa oxygen katika maabara ambapo tumeandaa, tumejifunza kwa kuandaa kwa kutumia potassium chlorate pamoja na ile pale hydrogen peroxide, ambapo zote zina be characterized by using what? Manganese 4 oxide. Hasa sasa ngojea kwanza tusome properties of oxygen, sifa zake oxygen. Je, oxygen ikoje? Sio ina muonekano gani? Sasa tunaanza kwanza physical properties of oxygen, ambapo properties za oxygen zimegawanyika katika makundi mawili. Kuna chemical properties pamoja na physical properties. Sasa sisi tunaanza na physical properties of oxygen, sifa zile ambazo hata mwenyewe ukiwa umekaa tu unaweza ukaziona sifa za oxygen. Ya kwanza msa, oxygen is a colorless. Umeelewa? Anasema colorless anamaanisha kuwa oxygen haina rangi. Nadhani hata mwenyewe unaweza ukaona kuwa nini? Oxygen kweli haina rangi. Pia ya pili anasema oxygen is odorless. Anamaanisha nini? Kuwa have no smell. Sio? Kwa oxygen huwezi ukainusa hata kidogo, kwa labda hii hapa ni harufu ya nini? Ya oxygen, sio? Pia anasema oxygen is tasteless gas. Kwa hauwezi Yaani ukaonja ladha yake kwa aidha ni chungu au ni nini au ni tamu, sio? Nadhani hizi hapa ni sifa ambazo hata wewe mwenyewe ukiwa umekaa tu unaweza ukaziobserve kwa kweli oxygen ina sifa hizi hapa. Ndio maana wanaita physical properties of what? Of oxygen. Properties ya pili ambayo ni physical, tunasema oxygen is neutral to litmus. Ambapo litmus paper tuna both red litmus paper pamoja na blue litmus paper, sio? Kwa je, oxygen ukiapply katika either red au blue litmus paper, anamaanisha kuwa, anaposema neutral anamaanisha kuwa haiwezi kaichange rangi ile. Either kama litmus paper ilikuwa ni red ita remain kuwa red, lakini kama ilikuwa ni blue ita remain kuwa blue. Ukiachana na acid ambayo acid yenyewe inaweza ka change blue litmus paper kwenda red, na base inaweza ka change red litmus paper kwenda blue. Kwa oxygen inakuwa ni neutral, haiwezi ka change yani rangi kwa labda ibadilike. Na properties namba tatu tunasema oxygen has low boiling point of about E hapa, sio? Kwa oxygen ina boil, yani inaweza ika boil hata kukiwa na joto la aina hii hapa negative 183 nyuzi za centigrade, sio? Kwa ili hapa ndio joto lake kubwa, yani hapo ndio inaanza kuboil. Sasa piga hesabu kwa kama boiling ya water ni 100, ni 100 nyuzi za centigrade positive, lakini yenyewe boiling point yake ni negative 183. Unaona kabisa kuwa ina low boiling point, ambapo ukifanya majaribio hapa practice mbalimbali unaweza ukaobserve hiki hapa kitu. Lakini ya nne amesema the density of oxygen is slightly greater than that of air, sio? Kuwa density ya oxygen ni kubwa kuliko ya air. Ndio maana tunaona oxygen inakuwa inapatikana katika anga. Maana density ya oxygen endapo ingekuwa ni ndogo kuliko ya air, oxygen tungekuwa tunaipata either kwenye ardhi, sio? Lakini kwa sababu density yake ni kubwa, ndio maana tunaipata katika anga. Kwa hizi hapa ni physical properties ambazo hata mwenyewe unaona kuwa kweli oxygen inapatikana katika anga. Umenipata? Haya, okay. Baada ya kumaliza hizi hapa, tuingie sasa kwenye chemical properties of oxygen.
Were here before.